Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV popote pale ulipo, tukukutangazia kutoka Dar es Salaam. Hii ni makala ya wiki ya Februari 27 mwaka wa 2022. Tumekukusanyia taarifa, habari na matukio mbalimbali yaliyotokea ulimwenguni, na miongoni mwa yale ambayo utasikia leo hii ni pamoja na Somalia yasogeza mbele uchaguzi wa baraza la bunge hadi mwezi Machi. Pakistan yaonya juu ya habari za kughushi. Luteni Jenerali Dagalo Sudan yupo Russia kwa mazungumzo na Putin tangu Februari 25, 2022. Hayo ni machache miongoni mwa yale mengi ambayo tutakuletea kwa siku ya leo, lakini niendelee tu kukukumbusha uweze kufuatilia pia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Twitter na Facebook na hata kule TikTok kwa anwani ya AQ Online TV. Lakini pia waweza kusubscribe YouTube channel yetu ya AQ Online TV ili wa kwanza kupata vitu mbalimbali kutokea hapa AQ Online TV. Mimi ni Ramadhan Jande. Moja kwa moja tuanze na taarifa kutoka kule nchini Somalia. Somalia imerefusha muda wake wa mwisho wa kumaliza upigaji kura wa baraza la chini la bunge, ikiwa ni mfululizo wa ucheleweshaji wa uchaguzi ambao unahatarisha fedha za bajeti kwa nchi hiyo. Taifa hilo la pembe ya Afrika limetatizika kufanya uchaguzi huku kura zikicheleweshwa kwa zaidi ya mwaka mmoja na kugubikwa na mizozo ya kisiasa na uasi unaoendelea wa Kiislamu. Uchaguzi wa baraza la chini la bunge ulipaswa kukamilika siku ya Ijumaa na kuandaa njia ya wabunge kumchagua rais. Lakini taarifa iliyotolewa na Wizara ya Habari imesema zoezi hilo limesogezwa mbele hadi Machi 15. Tangazo hilo linatolewa siku chache baada ya shirika la fedha ulimwenguni IMF kuonya kuwa linaweza kusitisha mipango yake nchini Somalia ikiwa kura hiyo itasogezwa mbele. Nchini Pakistan, serikali ya Pakistan imeanzisha sheria mpya ya uhalifu wa mitandao ambayo inaweza kuwafanya watumiaji wa mitandao ya kijamii wanaokutwa na hatia ya kufungwa hadi miaka 5 jela kwa kuchapisha habari za kughushi kuhusu jeshi, mahakama au maafisa wa usalama. Sheria hiyo iliidhinishwa na baraza la mawaziri la Waziri Mkuu Imran Khan na kupitishwa haraka kuwa sheria ya Rais Arif Alvi, ambapo hata hivyo wakosoaji wanasema sheria hiyo ni sehemu ya hatua za kubinya uhuru wa kujieleza katika taifa hilo. Tume ya Haki za Kibinadamu ya Pakistan imetaja sheria hiyo kuwa kinyume cha kidemokrasia, ambapo adhabu ya juu imeongezwa kuwa miaka 3 hadi miaka 5 na watuhumiwa hatopewa dhamana, ikimaanisha mshtakiwa atasubiri kusikilizwa kwa kesi yake akiwa gerezani. Na sasa nikupeleke nchini Sudan. Serikali ya kijeshi ya Sudan inatafuta ufadhili kutoka Russia kufuatia nchi za magharibi kusitisha misaada ya kifedha kwa Khartoum. Luteni Jenerali wa Sudan Mohamed Hamdan Dagalo, anayejulikana pia kama Hemedti, alikuwa mjini Moscow siku ya Alhamis kujadili uhusiano wa nchi hizo mbili na Russia, muda mfupi wakati rais wa Russia Vladimir Putin alipofanya uvamizi wa Ukraine na hivyo kuzua shutuma za kimataifa. Mchambuzi wa masuala ya kiuchumi Samah Salman pamoja na jumuiya ya wasomi wa Sudan waliosema Marekani wanasema ziara ya Hemedti mjini Moscow lazima iangaliwe katika muktadha wa matatizo ya kiuchumi ya Sudan ambayo yalizidi kuwa mabaya zaidi pale Marekani na nchi nyingine za magharibi zilipositisha msaada wa kifedha na kutengua uamuzi wa awali wa kufuta sehemu kubwa ya deni la Sudan. Tangu wakati huo, sarafu ya Sudan imezidi kushuka dhidi ya dola ya Marekani, wakati mfumuko wa bei wa nchi hiyo ukibaki kuwa juu zaidi duniani. Marekani siku ya jana imezuia maafisa kadhaa wa serikali ya Somalia pamoja na watu wengine kusafiri kuelekea nchini humo na kuwashutumu kwa hujuma mchakato wa kidemokrasia nchini Somalia. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amesema Marekani iliweka vikwazo hivyo dhidi ya visa za kusafiria baada ya Somalia kuahirisha uchaguzi wa ubunge uliokuwa ufanyike siku ya Ijumaa hadi Machi 15.
Katika taarifa iliyotolewa na Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani, Blinken amesema kuwa sasa wanaweka vikwazo hivyo kwa usafiri dhidi ya maafisa wa serikali ya Somalia na watu wengine ili kuimarisha uwajibikaji dhidi ya hatua zao za pingamizi. Uchaguzi huo wa ubunge ulioanzishwa mwezi Novemba na mchakato wa usiokuwa na umoja wa moja kwa moja unaohusisha viongozi wakoo wanaochagua wabunge 275 ambao baadaye wanamchagua rais mpya katika tarehe itakayochaguliwa. Tumalize na taarifa kutokea kule katika uvamizi ama vita baina ya Russia na Ukraine. Rais Volodymyr Zelensky wa Ukraine amethibitisha Jumamosi kupitia ujumbe wa Twitter kwamba wanajeshi wa nchi yake na wananchi wameweza kuzuia mpango wa uvamizi wa Russia kuuteka mji mkuu wa Kiev, akitoa wito wa Ukraine kulinda taifa lao. Katika siku ya tatu ya uvamizi wa Russia dhidi ya Ukraine ulioanzishwa na Rais Vladimir Putin, zaidi ya raia 198 wa Ukraine wameuawa na karibu 1115 wamejeruhiwa kulingana na waziri wa afya wa Ukraine Viktor Lyashko. Milio ya bunduki imekuwa ikisikika katika mji wa Kiev kukiwa na ripoti za mapigano kati ya wanajeshi wa Russia kwenye vifaru na wanajeshi wa Ukraine katika mitaa ya mji huo. Jeshi la Ukraine linasema shambulio la Russia kuteka kambi moja ya kijeshi lilirudishwa nyuma. Afisa mmoja mwandamizi wa Wizara ya Ulinzi Marekani akizungumza na waandishi wa habari bila ya kutaja jina lake anasema jeshi la Russia limefyatua zaidi ya makombora 200 ikiwa ni pamoja na makombora aina Cruise tangu kuanza kwa uvamizi wa kulenga vituo vya kijeshi. Afisa huyo aliendelea kueleza kwamba wanajeshi wa Russia wanakabiliwa na upinzani mkali kutoka kwa wanajeshi na raia wa Ukraine na hata kurudishwa nyuma katika baadhi ya maeneo. Afisa huyo amesema uongozi wa kijeshi wa Ukraine uko thabiti. Waziri wa mambo ya nchi za nje Antony Blinken ametangaza kwamba Marekani inapeleka msaada zaidi wa kijeshi wenye thamani ya dola milioni 350 kwa Ukraine ili kusaidia serikali ya Kiev kukabiliana na uvamizi wa Russia. Na hivyo ndivyo ambavyo tunamaliza kuletea makala ya wiki kwa juma hili. Usikose kutufuatilia katika juma lijalo. Mimi ni Ramadhan Jande.